Na mimi binafsi yangu huwaga napenda sana kufundisha, amen, kwa sababu ninaamini sana kwenye neno, na mtu akishapata uelewa anaweza akaomba hata akiwa mwenyewe. Lakini tukiwekeza kwenye maombi sana, tukiwekeza kwenye prophetic sana, bila msingi wa neno la Mungu watu hawawezi kukua. Mungu alipokuwa anatuleta duniani, kuna kusudi ambalo amelikusudia kwa kila mtu anayekuja duniani. Huwa haijalishi ni namna gani huyo mtu amekuja duniani. Hata kama mwanamke akibakwa mtoto akaja, lakini kuja kwake duniani huwa kunakuwa kuna sababu kubwa na kunakuwa kuna purpose ya Mungu ya kumruhusu huyo mtu kuja duniani. Kabla sisi wote hatujaja duniani, sisi tulikuwa ni roho, na hizi roho zote zilikuwepo sehemu, na hiyo roho sehemu ambapo ilikuwepo ndipo ambapo Mungu yupo. Na Mungu aliichukua hiyo roho akaisemea neno. Kwa mfano, akaichukua roho ya Sunbella akasema, Sunbella, utaenda duniani na utanitumikia maisha yako yote, na wewe utakuwa mtumishi wangu. Alafu anaichukua ile roho, anaangalia sehemu ambapo anahitaji mtoto, akamkuta baba Kyando na mama Kyando wanatafuta mtoto, akaidumbukiza ile roho, kwa sababu ili iweze kuja duniani lazima iwe ndani ya mwili. Kwa hiyo nikaingia ndani ya tumbo la mama yangu kwa sababu nahitaji kupata mwili ili niweze kufanya kazi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho kama roho haiwezi kufanya lolote katika hii dunia. Roho yoyote lazima iwe na mwili. Ndio maana hata Roho Mtakatifu hawezi kufanya lolote mpaka apate mwili. Ndio maana tunajazwa na Roho Mtakatifu alafu tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uwezo ukaenda sehemu ukamkuta kazini kwako au sokoni Kariakoo Roho Mtakatifu anahubiri. Au ukamkuta Roho Mtakatifu kwa kwenye kipindi cha redio. Maanake pamoja na kwamba ni roho, pamoja na huo uwezo, lakini kuna principle katika ulimwengu wa roho. Ili chochote kiweze kufanya kazi duniani lazima kiwe ndani ya mwili. Kwa na wewe ili uweze kuja hapa duniani kutimiza kitu ambacho Mungu amekuitia, ili lazimu akutafutie mwili. Sio umezaliwa kwenye familia yako ili wawe ndugu zako, kwa sababu ulienda kuchukua mwili. Ulipoenda kuchukua mwili ukakuta kuna mdogo wako na ukamkuta kuna kaka yako. Labda kaka yako aliwahi kuchukua mwili, kwa hiyo mkaitwa nini? Familia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu siku moja akaambiwa na watu kwamba mama na ndugu zako wako wanakuhitaji. Akasema no, mama na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno langu na kulitii. Ukisoma ile sentence unaweza kusema yani Yesu anamkana mamake, Yesu anamkana babake, lakini alichokuwa anazungumzia anasema sikilizeni, hata kwa Maria kilichonifanya nizaliwe na Mariamu ni kwa sababu nilikuwa ninahitaji mwili, ndio maana nikapitia hapo. Ndio maana ukimwabudu Mariamu unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipitisha roho ili ibebe mwili, ili Yesu aje kukaa duniani kwa miaka 33. Sasa kumbe na wewe kabla hujaja hapa duniani, roho yako ilikuwepo sehemu, na Mungu aliichukua hiyo roho yako akaisemea, akasema, Neema, utaenda duniani, na ukienda duniani labda Neema utakuwa mfanyabiashara, na kwenye hiyo biashara utafanya kwa ukubwa, labda utakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Alafu anachukua ile roho ya Neema anaenda kwa mama Neema. Mama Neema anaitwa nani? Akaenda akaidumbukiza kwa Beatrice. Alafu unapozaliwa haukumbuki yale maneno ambayo Mungu aliyasema. Unakuja duniani. Ukija duniani tunaanza kutafuta kwa nini tumekuja duniani, sababu ya kuumbwa kwetu nini. Na watu wote wanaofanikiwa ni wale wanaogundua purpose, wanaogundua roho yao ilitamkiwa kitu gani. Kila mmoja wetu aliyoko hapa duniani ana hicho kitu, hata kama haujui, lakini kuna namna ambavyo Mungu kakuandaa kwa ajili ya hicho kitu. Na siku unapogundua ukapita kwenye hiyo njia, mafanikio yanakuwa makubwa sana. Na watu ambao wanapita kwenye hiyo njia ambayo wameitiwa, Waga hakuna ushindani wowote unaoweza kuwashinda. Labda aliumbiwa kwa ajili ya kuwa mfanyabiashara, lakini huyo mtu hakai karibu na Mungu, lakini akawa anafanya hizo biashara. Kuna possibility kubwa sana huyo mtu akafanikiwa sana hata kama yuko kwa Mungu, lakini as long as anafanya kile alichoumbiwa anafanikiwa sana. Ndio maana utakuta wanamuziki waliumbiwa hicho kitu ndani yao, na unakuta wanamuziki wengi wakubwa si wameanzia kanisani, si ndio? Afu akaenda duniani, na huko duniani wanashine sana. Kwa nini? Pamoja na kwamba wanayemtumikia si, lakini wanachokifanya ndicho. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja duniani kunakuwa kuna kusudi la Mungu. Na Biblia inasema kwenye Yeremia, nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi. Na Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, inasema mawazo, anasema plans. Ninaijua mipango nilionao juu yenu. Maanake kumbe Mungu alipokuleta pia anaujua mpango namna gani unatakiwa kufikia kwenye huo ukubwa. Ndio maana hakuna mtu duniani ambaye ni sifuri. Hakuna. Ukimwona mtu ni sifuri darasani, basi kuna sehemu ambayo huyu mtu ni hatari sana. Anaweza akafa bila kuiona hiyo sehemu kama hatajua ni sehemu gani. Kila uliyekaa naye hapo jirani yako, kila unayefanya naye kazi, kuna kitu kimoja tu siku akikipatia akapitia hapo hakamatiki. Yaani hicho sio lazima afunge, sio lazima aombe, si lazima apige ile tatu kavu. Yaani akiweza kupita hapo anakuwa hana ushindani. Kuna wengine wako kwenye hizo career, yani Mungu kawatengeneza tu ni administrator, ni viongozi. Na hata ukimwangalia unajua kabisa huyu kaumbiwa uongozi. Alafu kuna mwingine akipewa uongozi, yani kesho anawaza namna atakavyoongea na Rehema amsikilize. Ndio maana akamwambia Yeremia, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu nalikujua. Alimjuaje Yeremia? Kwa sababu alikuwa ni nani? Ni roho. Alafu akasema nalikuweka kuwa nabii wa mataifa, nilikuweka, sio nime. Na alishamwandaa level atakayotumika pia kabla hajazaliwa. Sasa swali la kujiuliza, mbona kama Mungu anatuwazia hivyo, kwa nini hatufikii? Na kuna wengine tunajua, si ndio? Kwa nini pamoja na kwamba tunajua ni wafanyabiashara, kwa nini hatufikii kwenye ile hatima ambayo Mungu katuumbia? Kwa nini tunakutana tena na hivyo vikwazo? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini kukutana na watumishi wa Mungu wanajua kabisa wameitiwa, lakini wanahangaika mpaka wanakufa wafikie yale malengo, si ndio? Yes.